Hatupendi kwenda barabarani, lakini tunaenda kutokana na matatizo tulionayo.
Ndiyo.
Umeona?
Mm.
Sasa migambo kwa kweli juzi mimi walinitendea kitu kibaya sana ambacho mimi sijakipenda katika maisha yangu.
Ndiyo.
Mimi walichukua dishi langu, walivyochukua dishi langu mimi sikuwa katika eneo la biashara.
Eh.
Walivyochukua dishi langu mimi nikamwambia kwa nini mnachukua dishi langu?
Eh.
Mimi nilikuwa naenda nyumbani.
Mm.
Mimi nikapanda ile gari lao kuchukua dishi langu.
Mm.
Wakatoa ile gari nikaenda nao mpaka manispaa.
Eh.
Kufika manispaa, ndugu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nilivutwa hivi ndani, nimevaa dera, nilivutiwa ndani.
Mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya. Mm.
Nilivyovutiwa ndani nikajua ndani kuna mema.
Mm.
Kumbe ndani hakuna mema.
Ndiyo.
Nilipata kipondo hicho kwa kweli siamini maishani mwangu.
Mm. Ndiyo.
Na nilikaa mle ndani, wakaondoka kaniacha pale.
Ndiyo.
Tukaanza kujibishana.
Mm.
Mimi nikasema haina shida.
Sasa ile gari ulipanda ya nini mama Mlalo?
Nilikuwa nachukua nafuata vitu vyangu.
Kwenye gari yao?
Sasa nilipofika kule sasa, walivyonipiga wakaondoka.
Eh. Ndiyo.
Walivyoondoka huyu alonipiga sasa ananiambiaje, leo naenda kulala nyumbani.
Eh. Mm.
Leo naenda kulala kituoni.
Eh.
Leo sijui nini. Nikamwambia basi mimi kwa kituoni ndo nakupenda.
Eh.
Twende mimi niende kituoni.
Eh.
Naomba kwanza, akaninyang'anya na simu.
Mm.
Nisiweze kuwasiliana na ndugu zangu kwamba niambie jamani, huko hata watoto ninaoacha wasione ninachelewa.
Ndiyo. Eh.
Umeona? Basi wakakataa kunipa simu. Kila mtu anayekuja anapita pale namwambia bwana basi naomba nimwagize huyu na ndugu yangu pale, kakaangu anateza simu pale, nimuelekeze.
Eh. Eh.
Hawataki. Ndugu mkuu wa mkoa, uliza muda alonto.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya mama. Mkuu wa wilaya.
Mzee mkuu wa mkoa samani.
Eh.
Umeona? Mimi mkuu wa wilaya wamekuja kunitoa saa 3:04 natoka mle ndani.
Mm. Ndiyo.
Na kitendo cha kufanya mimi nitoke mle ndani hiyo saa 3:04, alikuja huyu hapa kanikuta nimelala.
Eh. Ndiyo.
Nilikuwa nimelala pale kwenye sakafu.
Mm.
Nilipokuwa nimelala pale kwenye sakafu, huyu mjomba kaniuliza, unafanya nini hapa?
Mm. Eh.
Kweli mimi nilijibu kwa hasira na kwa ghadhabu nilizokuwa nazo.
Ndiyo.
Nikasema waulize hao kwa nini mimi nimefika hapa.
Mm.
Akaambia huyu nyanyuka.
Mm.
Mimi kweli nilinyanyuka. Nilivyonyanyuka huyu akanambia bwana nenda tu nyumbani. Nikamwambia mimi hapana, siendi nyumbani. Nataka mimi nipeleke kituoni.
Mm.
Nataka niende wapi? Kituoni.
Mm.
Kama sheria inaruhusu wewe nipige mimi.
Ndiyo.
Umeona? Basi alivyo huyu nilipotoka naye nje huyu akawepo mkuu wa nani yuko nje. Huyu nani? Mwanasheria.
Eh.
Kumbe napotoka nje kwenye ile geti mwanasheria yuko nje.
Eh.
Ina maana sasa simu zangu si walikuwa nazo hao.
Ndiyo.
Wakachukua ile simu wakampa mwanasheria.
Mm.
Nje hapo. Mwanasheria ndio yuko kunibembeleza mimi nifanye nini?
Mm.
Niende wapi?
Nyumbani.
Niende nyumbani. Umeona?
Mm.
Bado tena niko na mwanasheria.
Mm.
Namwambia mwanasheria mimi siwezi kwenda nyumbani.
Nataka kwenda kituoni.
Nataka niwanipeleke tu hata kituoni walikokuwa wanasema wananipeleka.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Basi mimi nikaona sio na haki, mimi nikaenda zangu nyumbani.
Mm.
Nilipofika tu nyumbani asubuhi mimi nikaenda kituoni.
Eh.
Umeona?
Ndiyo.
Nilipoenda mimi kituoni asubuhi, mimi nikapewa PFC, nikaenda hospitali, nikatibiwa, nikarudisha ile karatasi kule.
Eh. Ndiyo. Eh.
Ninaporudisha ile karatasi kule kituoni, yule askari ambaye namrudishia ile karatasi akampigia mwanasheria na mimi nikiwepo.
Ndiyo. Mm. Eh.
Umeona? Akamwambia mwanasheria, kuna mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema ni sahihi mama, nilikuwa nawasiliana naye.
Ndiyo.
Lakini nilimwambia mimi niko mahakamani. Umeona?
Mm.
Basi
Kwa mwisho ikawaje? Kwa refu huko.
hapa nafika mwisho hapa.
Haya, fika bana. Fika.
Hapa ndo nafika mwisho, nataka niongee nimalize nilizike.
Eh. Eh. Nataka mwisho hapo eh.
Akamwambiaje?
Mm.
Kwa hiyo kuna mnaweza mkakaa mkazungumza, askari wanaongea anamwambia.
Ndiyo. Eh.
Akamwambia bwana, mnakuja kituoni au mnakuja nyumbani, mnakuja manispaa?
Ndiyo.
Ndio mkuu wa nani akasema manispaa. Kweli mimi nimeasubuhi mimi nimefika nimeenda manispaa.
Mm.
Nimefika manispaa mimi nimeeleza yangu wote wakiwepo.
Eh.
Nilivyoeleza yangu naambiwa kwa sababu gani? Mimi nimepigwa sawa, mimi sina shahidi. Lakini mashahidi ninao, mashahidi ni wenyewe walikuwepo pale.
Ndiyo.
Si ndio?
Eh.
Sina mimi shahidi, lakini mashahidi ninapopigwa ni wao wenyewe.
Mm. Ndiyo.
Umeona? Ni kwamba kesi yangu haitaendeshwa kwa sababu mimi sina mashahidi.
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Nikasema hapana. Nikamwambia wale, naombeni tu mnipe kesi, nipeleke tu polisi, sababu ameitwa huyo mtuhumiwa ambaye nataka tu Tuyamalize hili swala.
Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Amesema yeye mimi hajanipiga. Sasa ndio nimesema nataka niende mbele nikaone hicho kilichonipiga mimi.
Ndio. Kama sio yeye. Unamjua aliyekupiga?
Nimeumia, nafikiri nakutania mjomba. Nimeumia na daktari hapa tafsiri kwa kitu.
Subiri. Sisikize mama Mlawa. Ulipigwa tarehe ngapi?
Nimepigwa juzi.
Nani yuko hapa? Hebu chukua hizi details nani. Subiri tumalize jambo la mama Mlalo. Mama Mlao.
Mlawa.
Mama Mlawa. Tusaidie kuchukua ile tufuatilie. Askari aliyekupiga unamjua jina lake?
Namjua.
Anaitwa nani?
Mwanga.
Anaitwa Mwanga. Tusikilizane. Tuache ushabiki mandazi jamani. Hapa tunashughulika na jambo gumu hili. Anaitwa Mwanga.
Mwanga.
Alikupiga tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 3.
Tarehe 3. Eneo gani?
Ofisini kwao manispaa.
Ofisini kwao manispaa. Sasa pamoja na hizo taarifa ambazo amezichukua pale, kesho ni juma ngapi? Jumamosi. Nenda kafungue kesi pale polisi.
Sawa.
Umshtaki kwa jina lake kwa kosa alilolifanya. Polisi waanze taratibu.
Sawa.
Watakapopata grounds za kesi itapelekwa mahakamani. Zikikosekana grounds za kesi watakuomba uwape ushirikiano wazipate, ili kesi ipelekwe wapi? Mahakamani. Nachotaka nikiseme kabla mama Mlawa hajaondoka, naomba niseme hivi.
Asante.
Hakuna raia mwenye haki ya kumpiga raia mwingine. Tumeelewana vizuri? Hakuna raia mwenye haki ya kumpiga raia mwingine. Pale afisa wa serikali atakapokuwa ametuma wajibu wowote ule, akakutana na ukinzani kwa yule raia, ana jukumu la kushirikisha jeshi la polisi juu ya namna ya kushughulika na yule mtu. Jeshi la polisi wanayo mafunzo na utaratibu wa kukamata watu wa aina zote, tabia zote na hulka zote. Huna sababu ya kujibebea mamlaka mkononi. Tumeelewana vizuri? Lakini na nyinyi wananchi, nilisema kwenye mkutano kule, narudia, tuache tabia ya kupimana nguvu na maafisa wa serikali. Kama unamuona afisa wa serikali anakosea, na wewe usitengeneze njia ya kufanya nini? Ya kukosea. Maana wakosaji wawili hawaleti nafuu, wote mtaadhibiwa. Huyu ataadhibiwa kwa mujibu wa utaratibu wa utumishi, na wewe utaadhibiwa kwa sheria ya kukiuka taratibu zilizowekwa pale. Niwaombe sana wananchi wenzangu, ninawaomba sana sana. Nimerudia mara ngapi jamani? Nawaomba sana. Ukifuatwa na afisa wa serikali kwa wajibu wowote ule, awe amepatia au amekosea, mpe ushirikiano, kisha tumia haki yako ya kufuata. Yes, anajiona mwamba, wewe mpe ushirikiano, lakini akimaliza kufanya umwamba wake, unayo haki wewe kudai haki yako. Polisi ipo, vyombo huru vya kuchunguza na kufuatilia vipo, lakini tusiingie kwenye mivutano kama mama hapa kwenye kipigo na nini na nini, haina sababu. Tumeelewana vizuri? Kwa mama wewe, jambo lako tumelichukua. Kesho wewe nenda kafungue kesi. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Ehe, na mimi nitaifuatilia kwa ukaribu. Wape ushirikiano jeshi la polisi tupate hizo grounds za kesi ifike mahakamani. Lakini nikupe pole sana.
Asante. Asante.
Haya mamangu.